Ambayo itafuata hapo mbele ni tukio la siku yetu kubwa, kwa maana ya tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hili kwa mwaka huu itafanyika siku ya tarehe 9 na itafanyika kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ziko timu kama mbili tatu hivi tunazungumza nazo, bado hatuja finalize timu gani. Kuna moja ilikuwa imeshakubali mpaka jana usiku, lakini baada ya kumtambulisha Peter Shalulile email zetu hazijibiwi tena. Sijui shida ni nini, ni mtandao au ni hofu imeingia, lakini kuna timu moja tulikuwa tumeshaialika vizuri tu tucheze nayo kwenye wiki ya wananchi hapa, lakini jana kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi tunavyokwenda mitamboni email zetu hazijibiwi. Kwa hiyo tumeshindwa kujua ni mambo ya mtandao au ndiyo tena balaa la Peter Shalulile limeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia wengine wenye ujasiri ambao tumebaki nao kwenye mazungumzo, na within siku tatu nne hapa baada tu ya mkutano mkuu pale afike kesho yake, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwatangazia timu ambayo itakuja kucheza na sisi kwenye wiki ya wananchi. Nimalize hapa kwenye tukio la wiki ya wananchi kwa kuwaambia wanachama na mashabiki wetu viingilio ambavyo tutakiwa tuwe navyo kwa ajili ya kushiriki kuja kutazama tamasha hili kubwa la kimpira barani Afrika. Tamasha la Yanga kwa mwaka huu limeongezwa nasema thamani na aina ya sajili ambazo zimefanyika. Thamani kubwa ambayo imeongezwa kwenye tamasha hili msimu huu ni aina ya players ambao tutakwenda kuwashuhudia uwanja wa Uhuru kwa mara ya kwanza. For the first time, wanayanga watapata nafasi ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa na jezi yetu ya Yanga, akiwa na kiwasha pale uwanja wa Uhuru. Hebu imagine hiyo moment. Tarehe 9 hiyo mwezi wa 8, Peter Shalulile anatoka kwenye mlango anaingia hivi, unamuona. Nimeona kuna mtu mmoja asubuhi anasema hii Peter uongo hii, haji huyu. Yaani jinsi gani usajili ulivyokuwa mkubwa hadi mtu kuamini mwenyewe tu akaa au sio kweli huu. Tarehe 9 wanayanga tutapata fursa ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa anatoka kwenye tunnel anaingia, anakuja kuwasalimia mashabiki wa Yanga na wanachama wake. Anakuja kujiintroduce kwa mara ya kwanza, striker force, striker la boli. Anamalizika Shalulile, Sheikh Ibrahima Toure kutoka Saudia anakuna ndevu namna hii, teka lingine la boli futi 9 kwenda juu namna hii, na lenyewe linaingia pale pande la mtu. Nyie hamjamuona Sheikh Toure, hamjamuona ndugu zanguni, bonge la mtu afu lina mwendo. Ogopa jitu lina mwendo afu liko vizuri. Sheikh Toure na lenyewe linaingia pale. Wanayanga hawajakaa vizuri, Hussein Zakwani anachomoka naye anakuja. Hajakaa vizuri. MVP Albert Kangwanda, left footer magician. Fuatilieni ile mechi ya Argentina na Zambia ilivyoisha, Enzo Fernandez aliongea nini kuhusu Albert Kangwanda. Tafuteni ile mechi, tafuteni interview, mtasikia Enzo Fernandez, midfielder wa fainali ya kombe la dunia, alichokizungumza kwa Albert Kangwanda. Aliongea maneno mengi, lakini kwa ufupi alisema angeniua yule. Mnabisha, mlikuwepo? Alizungumza mengi kwenye ile interview, lakini alisema kabisa yule mtoto angeniua Albert Kangwanda. Atachomoka tarehe 9 na wanayanga watampokea.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.